Semina hii kwa sababu niliomba Mungu nikamwambia Mungu usinipite kupitia semina hii. Bwana asifiwe sana. Ile siku ya kwanza hapa wakati tunaomba, nakumbuka nabii aliniambia kitu kimoja, akasema ninaona kwenye ulimwengu wako wa roho kuna shida, yani umezibwa kama umezibwa masikio, yani hausikii sauti ya Mungu, napata shida ya kusikia sauti ya Mungu. Nakumbuka aliniombea, lakini alinishika huko kwenye masikio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimetoka hapa nikafika nyumbani, yani nikawa nasikia hamu ya kuomba sana, lakini kabla ya hapo alivyoniambia kuna maneno fulani alitamka kwa mdogo wangu, akawa ni mzito sana kusema, lakini nikawa naumia sana. Nimefika nyumbani nikasema, Mungu, naomba nifungue mimi pamoja na mdogo wangu, kwa nini hali inakuwa? Bwana asifiwe sana. Nimefika nyumbani, ile nguvu ya kuomba ikanishika. Nimeingia mle ndani nikaomba, nikaomba. Nilivyoomba, yani nikaona mkono kwanza, cha kwanza niliona mkono yani mkono unafungua ni kama nati fulani hivi kwenye moyo wa mdogo wangu, yani naona tu mkono unafungua unafungua unafungua, yani kile chuma siwezi nikakielezea, yani ni kama kitu fulani hivi, yani siwezi nikaelezea, lakini nilikuwa ule mkono unafungua pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yani nikamshukuru Mungu, nikaamini Mungu amefungua zile
Amen.
Alafu kitu kingine kweli nilichokuwa napata shida, hii hali ya kutokusikia sauti ya Mungu ilikoma mwaka 2010 nikiwa form 4. Hicho kitu kilikoma. Lakini nilipata shida sana hapo katikati. Nikawa namsihi Mungu, namsihi Mungu, nashukuru Mungu nimeweza kusikia hicho kitu. Alafu na kitu kingine ambacho kilikuwa kinanipa shida, nilikuwa ninasoma neno la Mungu sielewi. Yaani unaweza ukasoma kama gazeti, yani huelewi kabisa. Lakini namshukuru Mungu tulivyofundishwa hapa siku ile. Mimi nikasema hivi, Mungu, naomba Mungu, nikamwambia Baba, sihitaji kuwa peke yangu hapa, nataka Roho Mtakatifu nifundishe. Nikaanza kusoma neno la Mungu. Yaani nikawa namwambia jana prophet kwamba yani kiasi kwamba hata kama mtu angeniuliza hivi, wewe tangu ulipoanza kusoma na hapo ulipofikia umeelewa nini? Yaani nisingeweza kujibu chochote. Lakini namshukuru Mungu nilivyoanza mwanzo, nikaanza mwanzo, nikaanza nikasoma. Nashangaa Mungu ananifundisha bado napelekwa tena kwenye sura nyingine, ninafafanuliwa zaidi ya lile neno. Nilishangaa tu machozi yananitoka, alafu nikamshukuru Mungu sana sana juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikajifunza kwamba kumbe nguvu ya neno inapoingia inatoa kile kitu kilichokuwepo, alafu unaumbwa upya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani vitu vingi tu Mungu amenifundisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu, nitaendelea kutunza, nitatunza, nitatunza mpaka niendelee kumuona Mungu hatua moja baada